Kwa hiyo mpango unaofuata hapa upo vipi?
Hapa njia iliyobaki ni kumteka.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba.
Mchuchu, ni kwa nini umekuja nyumbani kwangu kimya kimya na wakati simu unayo? Kwa nini usingenipigia uniambie kama unakuja? Na mpaka sasa hivi umekaa kimya tu hujaniambia chochote kwa ulikuja. Na ulikuja kufanya nini?
Ha? Ina maana mimi kuja kwa mpenzi wangu mpaka nitoe taarifa? Kwa hiyo kama nilikuwa nataka nikusurprise je?
Unisurprise? Unanisurprise vipi na unajua kabisa leo ni siku ya kazini na lazima niende kazini? Sasa unataka unifanyie surprise kivipi na unajua kabisa hutonikuta?
Mbona sikuelewi? Kwani shida nini? Shida ni kuja kwako tu au kuna lingine? Maana mimi sioni shida kuja kwa mpenzi wangu. Au mtoto wako uliomokota kuna kitu kakwambia? Kwa sababu anaonekana muongo muongo sana. Na usipokuwa makini atatugombanisha mpaka sisi. Na ndio maana mimi simtaki. Nataka mrudishe ulipomtoa kwa sababu ya mambo kama haya. Yaani mtu nimekuja kwa mpenzi wangu tayari ishakuwa kosa na ashakupandikiza na maneno ya uongo.
Wala hakuna maneno yoyote aliyoniambia mtoto wa watu. Ila mimi nimeshtuka tu baada ya kusikia umekuja bila taarifa. Na ndio maana nimekupigia ili nikuulize.
Aha. Basi mimi hapo nilikuja mapema tu. Nilidhani nitakukuta. Kwa bahati mbaya nimechelewa, nimekuta ushaondoka. Hata hivyo samahani kama nimekukwaza.
Haina shida. Hata hivyo nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Baadaye.
Kwani Abdul umekuwaje siku hizi? Mbona unanikwepa sana? Yaani tukiongea tu kidogo mara umechoka, mara sijui vipi. Mbona sikuelewi? Au ndio umenikasirikia kwa sababu ya huyo mtoto?
Nimeshakwambia nimechoka, nahitaji kupumzika. Baadaye.
Abdul. Abdul. Ina maana Abdul ananikatia simu kwa sababu ya kale katoto. Ina maana yule mtoto ana umuhimu kuliko mimi. Sawa, tutaona.
Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Cheusi. Cheusi.
Wewe na mamako mnanitafuta nini? Si nilishawaambia mkae mbali na mwanangu? Kwa hiyo nyie mna uchungu sana na mwanangu kuliko mimi. Laiti ungejua nilikuwa nataka nafasi kama hii ya kuonana na wewe, usingejileta hapa. Nilikuwa nakutafutia timing tu ya kukufanya kitu ambacho mamako hatakaa sahau kwa kitu alichomfanyia mwanangu. Kwa kuwa umejileta mwenyewe, asante sana kwa kunirahisishia kazi yangu.
Cheusi.
Naam. Bila shaka ni sauti ya Mama Misondo.
Ndiyo, nakuja kukusaidia.
Asante mama. Asante sana. Mungu akubariki mamangu. Asante.
Misondo, fanya kabla mamake hajazinduka.
Changamka. Cheusi, fumbua macho. Unaona?
Ndiyo naona. Naona.
Tupendane, tuhurumiane, tusaidiane, kwa sababu bila wepo wetu, wepo wako si chochote. Tuhurumiane, tusaidiane, kwa sababu bila wepo wetu, wepo wako si chochote.
Mbalamadi, nimekwambia niachie.
Kijunga, mbona unarudia makosa aliyofanya mama yako? Mama yako alimwambia hivyo hivyo, usiende kupakupa, akanidharau. Sasa umeona kilichomkuta? Yule mtoto si mrahisi.
Niachie. Niachie Mbalamadi! We kitoto, sitojali una uwezo kiasi gani au una nguvu kiasi gani. Kwa hili lazima utalipia kwa hili ulilomfanyia mama yangu. Na jana nimefanya mazoezi usiku na mchana kwa ajili ya hili. Kwa hiyo leo ni lazima utaacha ndala.
Shujaa siku zote anapigana na watu wenye nguvu. Apigani na watu dhaifu kama wewe. Kwa hiyo nimekusamehe tu, ila usije ukarudia tena. Wala haina haja ya kujificha, kwa sababu najua uko hapo.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani?
Mama. Mama. We mama.
Cheusi. Misondo iko wapi?
Misondo washaondoka.
Wameondoka? Ina maana amekuja na mamake?
Ndiyo, na tayari washanitibia.
Wamekutibia?
Ndiyo mama.
Cheusi, kwa hiyo umeamua kunisaliti. Umekuwa upande wa Joa eh? Yaani unaamini wao wanaweza kukutakia mema kuliko mimi mama yako mzazi?
Hapana mama, kamwe siwezi nikawa upande wao. Na unalijua hilo. Mimi nilikubali tu anisaidie kwa sababu hatuna namna. Najua hata wewe ile hali ilikuwa inakuumiza. Ndio maana nikaamua niamue kwa niaba yako. Kwa sababu haya ni mapambano. Na ili tuweze kupambana inabidi tuwe wazima wote. Na endapo mimi kama sipo sawa, ni ngumu kabisa kupambana peke yako. Ndio maana nimekubali msaada wao ili tu niwe sawa. Lakini kamwe mimi siwezi nikawa pande wao. Hivi unadhani nimesahau yale mateso niliyopitia kipindi sioni mama? Na wao ni sababu ya mimi kuteseka vile.
Na kuhakikishia mama, hii vita ndo kwanza inaanza.
Binadamu wengine kushukuru hawajui na wawezi, ni kama kumfuga kunguru, malipo yake ni ushenzi. Wema, wema, wema unaponza. Wema, wema, wema unaponza.
Unaona sasa, nilikwambia yule hutaki kukurupuka, lakini wala kunisikiliza. Sasa ona kilichokukuta. Tena ushukuru Mungu tu yule dogo ana huruma. La sivyo sasa hivi tulikuwa tunaongea mengine hapa.
Hivi inawezekanaje kitoto kidogo kama kile kikawa kimekomaa kiuchawi namna ile? Maana uchawi wake ni wa tofauti kabisa yani.
Na ndio maana mimi naambiaga tumtengenezee mipango, ila sio kwenda kichwa kichwa tu. Kwa sababu mimi namjua yule. Yule anatakiwa tumvizie na sio kwenda ana kwa ana. Maana yule dogo ni mchawi kupindukia. Yaani ukisikia juja wa majuja, hasidin za hasada, minal jinnati wan nas, ndio yule katoto.
Ila hata hivyo mimi najua kabisa kuna vitu fulani fulani itakuwa nilikosea. Maana mimi Kinjunga sio wa kushindwa na kitoto kidogo kama kile. Maana mimi sio mtu wa kushindwa kabisa. Mimi ni mtu wa kushinda siku zote. Maana kipindi nilichokuwa nafundishwa uchawi nilikuwa nashinda siku zote, hadi nikawa nashindana na watu wazima, watu wazima, na ninawashinda. Sembuse hiki kitoto kidogo, yani kidogo. Najua ipo siku moja nitatambua udhaifu wake, na siku nikiutambua udhaifu wake, hakuna rangi ambayo hatokuja kuiona hapa duniani. Yani nitaminya, nitaminya, nitaminya kama juisi ya miwa. Nywi, nywi, nywi.
Ndio maana nakukubali, kwa sababu wewe sio mtu wa kukata tamaa mapema. Na nafurahi sana kufanya kazi na wewe kwa sababu tumeendana kila kitu. Wewe ni kama mimi tu. Nikianzisha jambo langu siwezi kurudi nyuma mpaka nifanyikiwe. Kwa hiyo nafurahi sana kushirikiana na wewe. Ila nikuombe kitu kimoja. Siku nyingine wewe unanisikiza na mimi, na sio unafanya maamuzi peke yako. Kwa sababu sisi ni timu, na ushindi kwenye timu hauletwi na mtu mmoja, unaletwa na timu nzima. Kwa hiyo kama tunataka tushinde, inabidi wote tushirikiane. Sawa, sijui uchawi, ila namfahamu vizuri sana yule dogo na na akili kubwa sana ya kupanga mipango. Hivyo endapo tutashirikiana, tutamwangusha kirahisi sana yule kijana.
Mchuchu, vipi, mbona na mabegi?
Abdul, sasa maswali gani hayo unaniuliza? Ina maana hujui kama kodi yangu imeisha kule? Na tulikubaliana kodi yangu ikiisha nakuja kuishi hapa.
Ah, na vipi kuhusu swala la yule mtoto? Kwa sababu kama unakumbuka, nilikwambia mimi siwezi kumtelekeza yule mtoto, na wewe ulikuwa hutaki kuishi naye. Kwa hiyo hii inamaanisha umeshakubali kuishi naye, si ndio?
Ndiyo, na hata hivyo mimi nilikuwa hata sina shida naye. Ila nilitaka tu kuweka mazingira ya sisi wawili kuishi kwa uhuru. Na kwa kuwa nimeona haiwezekani, haina shida, mimi nitaishi naye.
Shida wala sio kuishi naye. Shida inakuja, je, utaishi naye vipi? Kwa sababu unaweza kuwa umekubali kuishi naye, lakini usiishi naye kwa uzuri. Ukawa unamnyanyasa na kumtesa mtoto wa watu, kitu ambacho sitamani kabisa kitokee. Na natamani kila mmoja kwenye nyumba yangu aishi kwa amani, uhuru na apate haki sawa pamoja na wengine. Na kutokana na yale maneno ulikuwa unaongea, sina imani kabisa na wewe Mchuchu.
Kwa hiyo Abdul, ndio umeanza kunisimanga? Yaani ndio kwanza nimekuja kuishi na wewe, hata ndani sijaingia. Unanisimanga na maneno kama hivyo. Yaani mtu nimekuja na mabegi, Hata kunipokea kwanza niingie ndani, umeanza kunikaribisha na maneno. Kwa hiyo hivi ndio tutakavyokuwa tunaishi humu ndani, sio?
Hata hivyo mimi sijaongea kwa ubaya, ila nimeongea kwa nia tu ya kujenga. Kwa hiyo kama nimekukera nisamehe, ila tu nilitamani kuweka mambo sawa kabla hajaharibika. Karibu.
Ah, mamtu we mtundu kweli yani. Yaani kweli sura solo. Mamtu nenda, tutaonana baadaye.
Eti nini wewe? Baadaye tu. Vipi kuhusu hela yangu?
Usijali, nitakupa tu baadaye.
Babu usinizingue. Yaani nitakujazia watu sasa hivi hapa. Naomba hela.
Alafu wewe usiniangalie sana mwenzako, naona aibu. Mwanangu, sisi sote ni wanaume na wanaume tunaelewana. Mi upwiru tu ulinishika na mamako alipoenda kwenye kazi zake ndio nikaona hapa hapa nifanye hili jambo. Na kwa sababu mwanaume ukipata nafasi hata moja lazima uitumie. Ngoja nikupe tu madini mwanangu. Siku ukija kuoa mke wako akitoka tu kidogo, tumia nafasi hiyo hiyo. Maana mambo yetu wenyewe kuna umri ukifika havinyanyuki kabisa. Utaishia kuitazama tu. Hasa wakati ndio huu, ukipata chance unaitumia.
Hivyo una akili kweli? Yaani unaokota mwanamke mtaani huko, unamleta mahali unapoishi na mke wako. Wewe kama ungekuwa una upwiru, si ungeenda hata guest huko. Na unasubutuje kula na mwanamke mwingine kwenye kitanda ambacho unalala na mke wako? Mbona jitafutia laana wewe? Au unadhani laana ni mpaka upewe na mamako? Yaani usichokijua, hata mwanamke unaishi naye anaweza kukupatia laana na ikakupata. Na laana sio mpaka akupe tu. Yaani kitendo cha kumchukua mwanamke ukamleta ndani kwenye kitanda ambacho unalala na mke wako ni laana tosha. Alafu wewe si umekaribishwa tu hapa mwanangu. Haujui bei ya kitu chochote humo, sio kitanda, sio kiti wala stuli. Sasa unawezaje kuleta pumbavu wenzio mahali ambapo umekaribishwa?
Nisamee sana mwanangu, kiukweli nimeteleza. Sijawahi kufanya hivi hata siku moja. Shetani tu alinipitia. Nakuomba unisamee sana mwanangu, na kuahidi sitorudia tena. Nitakuwa mwaminifu kwa mamako na sitoweza kumsaliti.
Unaniahidi kuwa hutorudia tena?
Niamini, haki ya mama tena sitorudia tena.
Sawa, naomba iwe hivyo.
Mamtu!
We mtoto, lile jambo nililokuambia umefikia wapi?
Jambo uloniambia? Jambo gani?
Kwa hiyo ina maana maneno yote yale niliyokuwa naongea yalikuwa yanaingilia huko na kutokea huku, si ndio? Kwa hiyo ina maana muda wangu wote ule ni sawa kama nilikuwa nampigia mbuzi gitaa. Wewe nilikwambia nini kuhusu Abduli? Si nilikwambia Abduli hakutaki na nataka uondoke. Sasa unawezaje kusahau jambo nyeti na kubwa kama hilo? Au mpaka wekewe sumu ufe ndio utaelewa?
Najua Abduli hana shida yoyote na mimi, ila wewe ndio una shida na mimi. Kwa hiyo siwezi kuondoka hapa kwa sababu yako, kwa sababu hapa hujanileta wewe. Hata hivyo nataka kupumzika, kwa hiyo naomba utoke chumbani kwangu.
Ha? Yaani huyu mtoto ananijibu mimi hivyo? Yaani mimi nimeamua tu kwa wema nikusaidie, alafu unaniona mimi mbaya? Na unaniongelea maneno mabaya na machafu kama hivyo. Kwa hiyo wewe unajiona bora kwa Abduli kuliko mimi, si ndio? Basi sawa, nitakuonesha kati ya wewe na mimi nani bora kwa Abduli.